Tutakuwa na muziki wa kizazi kipya, wasanii maarufu watakuwepo, Msaga Sumu atakuwepo, Shemela atakuwepo, Bushoke atakuwepo, bila kumsahau Jay Melody na wengine kibao watakuwepo. Naomba nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwatangazia juu ya tamasha letu pendwa sana la Ijuka Omuka. Ijuka Omuka ni neno la Kihaya lenye maana ya kumbuka nyumbani. Mwaka huu tunafanya tamasha la pili, mwaka jana tulifanya tamasha la kwanza, lakini halikuhusisha watu wengi sana kama ambavyo mwaka huu tunataka wengi tushiriki. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na matukio ya siku 4 ili kuweza kukidhi matakwa na mahitaji na utashi wa kila mmoja wetu katika mkoa wetu wa Kagera. Tarehe 18 asubuhi saa 3 tutaanza na dua ya kuombea mkoa wetu na kuombea taifa kwa ujumla pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais. Mchana wa tarehe 18 saa 9 alasiri tutakuwa viwanja vya CCM ambako tutazindua maonyesho ya biashara yatakayodumu kwa siku 10. Siku ya tarehe 19 ni siku maalum sana kwetu. Tarehe 19 asubuhi tutaanza na kongamano la biashara, na hili litakuwa ni maalum kwa wafanyabiashara na watendaji wa serikali ili kuondoa changamoto zote za kibiashara zinazowakabili wafanyabiashara. Lakini mchana wake kuanzia saa 9, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12:30 jioni. Hii ndiyo siku muhimu sana. Tutakuwa na tamasha la utamaduni, utamaduni wa mtu wa Kagera. Kuna vionjo vingi sana, mimi sitapenda kuwamalizia utamu, lakini ili ufurahie vionjo tulivyokuwekea, usikose tamasha la utamaduni tarehe 19 kuanzia saa 8 mpaka 12:30 jioni uwanja wa Kaitaba, na tutakuwa live, usikubali kukosa. Usiku wake kutakuwa na gala dinner. Siku ya tarehe 20 asubuhi kutakuwa na mashindano ya pikipiki, lakini jioni tutakuwa na maonyesho ya mavazi na mirindimo ya pwani. Kwa wale wanaopenda taarabu kama mimi, usikubali kukosa mirindimo hii ya pwani. Msanii maarufu Sabaha Mchachu atakuwepo, lakini na DJ maarufu wa mirindimo ya pwani DJ Kivurande naye atakuwepo. Tarehe 21 saa 10 uvumbi litatimka Kaitaba pale ambapo wekundu wa Msimbazi watabanwa vikali na timu yetu pendwa ya Kagera Sugar. Watatu lakini jioni ya tarehe 21 tutakuwa na muziki wa kizazi kipya, wasanii maarufu watakuwepo, Msaga Sumu atakuwepo, Shemela atakuwepo, Bushoke atakuwepo, bila kumsahau Jay Melody na wengine kibao watakuwepo. Baada ya hapo tarehe 22 tutakwenda kwenye ibada na kuendelea na matukio mengine. Lakini maonyesho ya biashara yataendelea mpaka tarehe 26 Disemba. Mwaka huu Bukoba mambo ni fire, vumbi linatimka Bukoba. Karibuni tuijuke Omuka. Mgeni rasmi katika tamasha hili atakuwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Na atashiriki pamoja nasi kwenye kongamano la uwekezaji, atashiriki tamasha la utamaduni, lakini atashiriki pia gala dina. Naomba niwaambie ndugu zangu, tamasha la utamaduni ni tamasha kubwa ambalo kwa mtu yoyote aliyeishi Kagera akazaliwa miaka ya karibuni halijawahi kufanyika tamasha la aina hiyo. Litakuwa na vionjo vya aina mbalimbali. Tutamuona mtu wa Kagera kuanzia anavyoamka asubuhi, anavyoishi, anavyokula, anavyolala, yote maonyesho hayo yataonekana pale. Kwa hiyo utamaduni wa mtu wa Kagera kwa uhalisia wake utapatikana pale. Tunavyovaa, tunavyodansi, tunavyofurahi, tunavyosikitika, yote yataonekana pale. Lakini bila kusahau aina zote za mapishi unayoyajua yanapikwa Kagera siku hiyo yatakuwepo pale. Supu ya senene itakuwepo, senene wa kukaanga wenye tangawizi na vitunguu swaumu watakuwepo, pilau la senene litakuwepo, nshoro itakuwepo, matoke yatakuwepo na vingine kibao. Wewe siku hiyo asubuhi usinywe chai. Ukitaka usalama wako uenjoy tarehe 19 asubuhi usinywe chai. Piga kavukavu, tukutane saa 9 Kaitaba.